Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja ya vitu vikubwa ambayo hii leo vitakuwa vina make headline na kutrend kabisa ni story ambayo inamhusu Rayvanny Vanny Boy, naye ameamua kuingia kwenye singeli. E bwana, baada ya Harmonize kuweza kutwist na kuweza kugusa ngoma ya singeli, baadaye kina Lava Lava akishirikishwa na Meja Kunta naye kuingia kwenye singeli. Sasa imefika zamu ya Vanny Boy Rayvanny. Hii leo ameachia dude jingine kupitia YouTube account yake, ambapo ameachia ngoma inafahamika kama Miss Buza, ambayo akiwa amemshirikisha msanii wa singeli Dulla Makabila. E bwana, bonge moja la track la singeli hilo kwa wataalamu wa mambo ambao wamekuwa wakisikiliza zaidi ya muziki wa singeli au wadau wale wakeleketwa watakuwa wanaelewa nini nakizungumza kuhusu ngoma hiyo ya Vanny Boy Rayvanny Miss Buza. E bwana, Miss Buza tunafahamu kwamba wanawake wa Buza au watu wanaotokea Buza wamekuwa bold sana katika siku za hivi karibuni. Wamekuwa wakizungumzwa kwa mambo tofauti tofauti, vitu vingi sana, watu wa Buza vile, watu wa Buza wamefanya hiki. Wataalamu wa memes mimi nawaita au wataalamu wa mambo watakuwa wanaelewa vizuri kitu ambacho nakuwa nakizungumza hivi sasa kwamba memes nyingi zilikuwa zinaonekana kama zinawazungumzia sana watu wa Buza kwa namna ambayo ni kama ni watu fulani ambao labda huenda ni wagumu au ni watu fulani ambao wana vitu vya ajabu au ni watu fulani ambao wana vitu fulani vya kitofauti. Basi ndivyo ambavyo Rayvanny Vanny Boy ameweza kumclassify huyo mwanamke ambaye ni Miss Buza. Mwanamke wake amemzungumzia, amempa sifa nyingi sana. Anakwambia kifuani dala, kwenye daladala sijui na nini, anaingilia dirishani. Kwa hiyo ni vitu fulani vya ajabu ambavyo anakuwa anavifanya huyo Miss Buza. Umeona bwana. Pia ameweza kuzungumza sifa nyingine nyingi sana ambazo zinamhusu huyo Miss, ugumu wake, tabia zake ambavyo zilivyo za kigumu, lakini ndo hivyo, ndiye mrembo ambaye yuko naye yeye mwenyewe Vanny Boy Rayvanny. Kwa kwenye verse ya kwanza amesimama yeye mwenyewe ndo akawa ametoa sifa kedekede kwa huyo Miss Buza, lakini kwenye verse ya pili sasa ni mauaji ambayo amekuja kuyafanya Dulla Makabila akiwa anajaribu kuchezesha. Nadhani hii verse itakuwa ni special kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watu sasa wana enjoy ule mziki wa singeli wenyewe, kucheza cheza zile la nini na nini, kwenda kule, kwa sababu kuna sehemu anakuja na kuambia twende kulia, twende kushoto. Kwa hiyo nadhani hii sehemu itakuwa ni sehemu ambayo Rayvanny atakuwa akiitumia zaidi katika kuhakikisha kwamba nyomi ya mashabiki katika show zake inakuwa inamfuata kile ambacho anazungumza yeye kwa kuwapeleka kulia kwenda kushoto. Umeona bwana. Na kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu kutoka kwenye hii ngoma ni kama mistari kadhaa ambayo nimesikiliza kwa Rayvanny, ni kama ametoa kwenye ngoma zake nyingine, ameamua kupita mule mule. Umeona bwana, ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa hawatoki, ile ladha inakuwa haitoki, kwa sababu ili kuweza kuhakikisha kwamba ngoma inafika zaidi au inaenda zaidi, basi ni kwa kurudia rudia mistari ambayo amekuwa akiifanya kwenye ngoma zake, lakini imekuja kwa mtindo wa singeli, ni mistari ile ile ambayo amekuwa akiimba kwenye nyimbo zake. Hivyo naweza kusema kwamba hajatumia nguvu nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba anaiandika hii nyimbo na kuikamilisha. Lakini Dulla Makabila naye pia amejaribu kutwist kutoka kule kule ambako amekuwa akifanya ngoma zake nyingi, kupita mule mle. Kwa hiyo imekuwa ni ngoma fulani tu kwa sababu ya kuchangamsha sana na nini, na hivyo nadhani huenda ikawa si official sana kuweza kutoka, lakini ndio hivyo imeweza kuachiwa. Sasa mimi nataka maoni yako unipatie, ngoma ipi ni kali ya singeli sasa, ni Lava Lava na Meja Kunta ama ni Harmonize ama ni hii ya Vanny Boy Rayvanny ambayo imefanyika na kuachiwa hii leo? Tunasubiri video, huenda ikaja ikatoka video ikawa ni balaa zaidi, kwa sababu kwenye audio anasikika akitaja Kenny. Nadhani lazima Kenny atakuja kuonekana kwenye video na ataandia ambaye anaweza akasimamia mchongo mzima wa video, licha kwamba tumeona kwenye video za hivi karibuni Rayvanny amekuwa akifanya na madirector wengine huko ambao wamesimamia video zake kina Alice Mzava na vitu kama hivyo. Umeona bwana. Sasa kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba unasubiria na kuweza kuona sasa video inakuja vipi. Watu wengi wametajwa humo, wametajwa watu mashuhuri ambao wanatamba sasa hivi mitandaoni, kina Juma Lokole, kina Aristotle, ametajwa Uncle Shamte, katajwa Mama Dangote. Hao ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuwa mentioned katika hii ngoma ya Rayvanny Miss Buza. Bwana, hiyo ndio ngoma ya Rayvanny Miss Buza ambayo imeweza kutoka hii leo. Mimi jina langu naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Subscribe sasa kama bado haujafanya hivyo. Gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha unagusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification. Utakuwa kwa mtu wa kwanza kabisa.